You can see someone annoyed.
Hata kesho bado ana uchungu na ndugu na dada.
The following day, he's still angry to a brother or sister.
Huyu hana la Mungu moyoni.
This one does not have the word of God in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, mkasirika lakini jua lisichwe,
The Bible says that be angry, but the sun should not set upon your wrath, and you still have your wrath.
bado hasira yenu iko. Bwana wewe, miaka enda miaka enda, mtu wa uchungu tu, uchungu tu, uchungu.
How comes year in, year out, you are one of bitterness, one of bitterness?
Mungu ataonekanaje katika maisha yako?
How will God be seen in your life?
Umutu unaishi umongofu, lakini la Mungu halimo hapa moyoni mwako.
You are someone living, a saved person, but that of God is not in your heart.
Mwenye neno la Mungu anajua kusamehe, anajua Mungu anasema samehe nanyi mtasamehewa.
It's the word of God knows to forgive. He knows that God says, forgive and you will be forgiven.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
We come from death, we get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
He who hates his brother is a murderer.
Hata ndugu amefanya la kuwa uchukizwe, lakini mwenye la Mungu anakumbuka hili.
A brother has done something offensive, but he who has the word of God remembers this.
Mungu anasema nikiishi na chuki nitakaa mautini.
God says, when I live with hatred, I will be in death.
Pepo atapiga hodi kila saa nyumbani mwako na mwilini mwako.
The devil will knock all the time at your door.
Mwenye la Mungu anakumbuka hili. Kweli ndugu amenikosea, dada amenifanyia uovu, lakini Mungu anasema nimpende, nisiwe na uchungu naye.
He who has the word of God remembers this. Truly he has wronged me. This sister has wronged me. But God says that I love her. I should not be bitter to her.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Maana unalo hapa moyoni hapa hapa.
Because you have it in your heart.
Ulilisoma, ulilifundishwa, si kwa sababu ya shida unayo saa hiyo uiokoke.
You read it. You were taught. Not because of the problem you have.
Maana mhubiri amesema wajua ndugu na dada, uchungu wajua ni dhambi.
Because the preacher has said, brother, you know, sister or brother, you know bitterness is sin, yes.
Basi mimi kweli nilichukia, ndio maana wateseka.
So truly I hated. That's why you are suffering.
Ukiondoka pale hunalo tena.
When you leave that place, you don't have the word.
Kesho ya uchungu yakija unachukia tena.
When that brings bitterness comes, you get bitter.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana moyoni huweki ya Mungu.
Because in your heart you don't keep the word of God.
Mwe wasomaji wa Biblia.
Be readers of the Bible.
Mimi huwa nalisoma alafu naomba mwenyewe Mungu niumbie vile ninavyosema.
I usually read it, then I pray that create me according to the word.
Sisomi tu kwa sababu ya kuhubiri.
I don't just read it for the sake of preaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Silisomi maana naenda jukwani kulihubiri.
I don't read it because I'm coming to the pulpit to preach.
Nasoma kwa ajili yangu mimi mwenyewe niokoke.
I read it for my own personal, and I pray unto God that create me according to a word.
Tena namuomba Mungu niumbe vile neno lako linasema. Ndio huwa nawaambia mara nyingi nikija kuhubiri hata nashindwa kuandika niandike lipi.
That's why I have so much to preach about that I cannot note down, because everything is good.
Maana yote ni mazuri, yameniokoa mimi.
They are all good. They have saved me.
Sasa Mungu naenda kusimama mbele za watu wako, sijui ni lipi la kuwafaa, maana yote ni mazuri.
So God, I'm going to stand before your people. I do not know what is of benefit to them because they are all good.
Ndio nikiambiwa sema hili nasema.
So when I'm told, say this, I say.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe moyoni mwako umeweka la nani
In your heart, whose word have you kept that is making you to have hatred to your husband, to your wife, that you even refuse to eat,
ambalo linakufanya uwe na chuki na mumeo na mkeo, hata usile chakula, na alikukosa mwaka jana mpaka leo.
and he wronged you last year today?
Ukimwona ndugu yule wasema ndugu yule.
When you see that brother, you say, that brother.
Hujui hivyo unakuwa adui wa Mungu.
Don't you know that that way you are becoming an enemy of God?
Mungu anasema sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa, msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
God says that forgive and you will be forgiven. Pardon and you will be pardoned. Do not judge lest you are judged.
Kwa sababu ile halimo ndani mwako, utakuwa adui wa Mungu, utakaa na chuki na jirani.
Because that is not in you, you'll be an enemy of God. You'll be hateful to your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena baadaye hukumu zikija maishani mwako watafuta tena.
Then later, when condemnation comes, you start seeking again.
Na mbona dhiki hii haiondoki?
And how comes this tribulation is not going away?
Iondolewe na nani?
Who will take it away?
Na uko nje na la Mungu.
And you are out of the word of God.
Mtu wa chuki.
You are one who is hateful.
Na Biblia inasema mtu wa chuki atakaa mautini.
And the Bible says, one who is hateful will stay in death.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu huna la Mungu moyoni.
Because you don't have the word of God in your heart.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nikapata imani.
So I got faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die with the diseases coming from a curse.
Mwili hauna amani kweli, lakini nikapata imani kwamba Bwana Mungu wa baba missionary
The body did not have peace, but I got faith that the Lord God of the Father missionary
hata niacha nife na magonjwa ya laana.
will not leave me to die because of these diseases.
Iko siku atanipa furaha tena tele.
There's a day he will give me abundant joy.
Ndio waona baridi iko tena napepewa hapa.
That's why you see it's cold, and again we have the fans.
Na asma ilienda kwa jina la Yesu.
And the asthma went away
Maana niliamini uzima tele.
because it's abundant.
Nilikuwa kila saa nasoma Yohana 10:10.
All the time I could read John 10:10.
Anasema mwizi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili uwe na uzima rimba tena uwe nao tele.
Say, a thief cometh not, but to steal and kill and destroy. But I came that you may have life, rimba, and have it abundantly.